Wa ndugu zangu wa Kongomani, ni commandant d'opération wa mouvement ya APC inaongozwa na General James Fekadu, commandant dawa ya panya. Wa ndugu zangu, ninashukuru kwanza kwa kusikia mahabari ya kuachana na wengine Wakongomani wenzetu kuvunjika mioyo na wengine kubakia kwenye msimamo ya uzalendo. Kitu ambacho ningetaka kusema na hiyo kungaliki mabishano kati ya axe ya Minembwe, wapi munakuwa na wapi nguvu yetu ya FARDC na nyi wazalendo munakuwa. Wa ndugu zangu wa Kongomani, vita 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 hii munasikiaka vita Minembwe, Minembwe ndo vita iko. Unajua batu wakati walijiami kusema kwamba batarécupérer o Katanga na province ya Tanganyika, ilikuwa ni Minembwe ndio kwa wanajivimbia biote vifaa vyote vya kusema tutaenda kukamata Lac Tanganyika na province ya Tanganyika na kukamata Katanga, vilikuwa vyote ni Minembwe. Hii maprovince ingine na materritoire ingine yenyewe ilikuwa iko CD pigwa, banaacha banakimbia, tusote basi kama bawati Uvira biko vichwa nguvu tena, tukamate Kalemi, Kalemi tukamate Pweto, Pweto tukamate Lubumbashi na Kolwezi kule basha kutuandaa makao. Unaona, ninaweza kusema ba M23 kwa nasa kusema ke province Tanganyika na province Katanga basha kutuandaa makao, basha kuandaa makao, wakifika pasipo lisasi bana bapokea. Sasa leo na sie tuna neutraliser force yenye ingekamata Kongo mzima. Mulisikia nanga oh, le 30 ndakwanisha kwa Kinshasa, oh, fête yangu nitafanya Kinshasa. Leo ilikuwa ni ile force yenye balikuwa kudéployer na mazungumzo walikamataka jua baribita bara tuigwa neo AFC banafanya ile coalition moya na wakajiami kusema kwamba hapa kwa hii nguvu tuko nayo tutaenda kamata o Katanga na ndio ilipousse ba Rwandais tena kupousse benzao ba réfugiés Batusi Banyamulenge, ba réfugiés Batusi Banyamulenge benye banajiréfugier mu Congo, banajita soi-disant ba Congolais, bana baintoxiquer kusema kwamba tukamate sila twende tukamate na Katanga na Tanganyika. Ile province ya Tanganyika itabapatia nguvu na batoto ya Kinyamulenge Batusi Rwandais banetika kuambatana na benzao ba M23 na kujiingiza tena munani mutuigwa neo kusema kwamba hapa tunataka kudiriger pays sie Banyamulenge ikabila Kinyamulenge tunataka kudiriger pays. Leo tuko biko M23 na jabati kusema ke Felix iko na tribalisme ya makabila. Oh, pourquoi iko na bagua nani kabila ya Tusi? Ile Tusi haina Mkongo na haina mkasa 50 tribu. Tutakosa kubagua je? Munyumba mwetu atuwezalaka kasa kisha kwa tunataka kasa seni mloko yako na tutaichika tutakatala. Bongo huyu yuko mtoto wetu, papa azalaka huyu mtoto na hatufanani. Angalia shi masura yetu na masura yabo isha kuachana, na ndio hilo tunapasha kuwabagua tu. Sasa kenye kinatupousse na waza bandugu yangu ba Kongomani biko banachunga baone maimage are drone ya Minembwe tunafanya publication ndani na musantre na waza mwisha kupata maimage ya kuachana. Ningeomba ile ile tabia ya subira ya kutuvumilia yenye mulikuwa nayo muendelee kuvumilia, kwa sababu kwenye vita uko napigania na mubatu il faut utiliser tactique ya nguvu pour que usauve maisha ya ile population yenye pale. Sha tupendi tusikie mtu anaréclamer kumoja wa mataifa kusema kwamba banaoa population, na leo batuigwa neo banakosa maimage ya kudéclarer kusema kwamba gouvernement inaua population wala bazalendo banaua population, banakosa. Ni vita iko na gombanio mu tactique. Mbele balikuwa nakuwa kama gouvernement inatupa bombe inaua kama ni 10 personnes, mulikuwa mkiwemo badui benye banashikilia sila na population yenye ishikilia sila.
Ile maimage ya wale watu ndio banaanza kutembeza kuma media kusema kwamba moja mataifa ba déclarer nani gouvernement na baua, gouvernement na ba menacer juu ya kabila yao. Sasa leo nawaza vita yote tuko napitikana, ameona maimage ya Batusi Rwandais benye banajita Banyamulenge biko mu Minembwe, mapublication kupublier kusema kwamba banatuua, balua watu, bazalendo banauana, amuyaiona. Na ndio maana nasema tupendi ionekane. Vita tunapenda tuende nayo ni sawasawa na panya iko napuliza kumugulu. Unaona? Ale ule angusha ule, pap ule na dui iko na ame angusha ule. Ndio tactique tunapenda twende nayo. Minembwe iko mikono yetu. Kwa sasa niko na bakonfirme kusema kwamba Minembwe ni yetu. Minembwe ni yetu. Kwenye mko mnachunga pura confirmation ni kwa drone. Ukiona image pale, deja mnawake Minembwe yote tunaimaliza. Na pale kwa drone ndio kuko ni sawa sawa na mavi ya kukauka yenye inaanza kutoka. Mtu kama uko ku toilet, uko unafanya nani, uko unafanya grand besoin, kuna ikalaka ile ya nguvu ile ya nguvu kama inatoka deja inapatia wenzao wengine njia. Ndio pale kwenye kwa unani kwa drone kwenye kukingaliki ka difficulté. C'est comme si banaweka population muhambushi mwambiskade, hakuna sortie, hakuna entrée. Ukipenda uavance, banaua population, bana massacre le population yenye banaisha kuarrêter na banapublier kusema kwamba tunabaua pour que Umoja wa Mataifa banze réclamer que mureculer. Na ndio ile ilitaka kusemekana kwamba banasema mureculer 2 kilomètres. Ile 2 kilomètres ilikuwa kwanza balikuwa anza kuréclamer que banataka kutuua, banataka kutuua, banataka kutuua. Sasa Mungu sasa suma na sisi tulikatala kurudia 2 kilomètres tukaavance mbele. Wandugu zangu wa Kongomani, tuko pamoja. Ni commandant dawa ya panya, commandant d'opération mouvement ya APC inaongozwa na General James P. Kadu. Na bila kusababu kumalinde front yote tuko na basoda wetu wenye tunaweka kumalinde front yote muaksa Minembwe, tuko na commandant secteur wetu wa mouvement iko kule na mufasi yote saa hii na waza pamoja na Mungu hakuna kenye kitashindikana, ndugu zangu wa Kongomani. Kuongezea ni kukiagusia usalama mdogo yenye ilipatikana ide jour mu axe ya Luvungi. Tuliona tutasema tuko bazalendo, tutasema. Mimi nawaza mulikuwa mnasikia banasema si bazalendo tuko mal éduqués, basoda yetu yuko wanapiga masasi kiolela. Vraiment tukaishiwa, tukaja kuonekana keshie ndo tunakuwa mal ordonné. Kumbe mkisikia FARDC mzalendo wanapigana masasi, amuiona ni mwanaanza mwenzake mchokozi. Leo hii jana juzi plutôt munasikia mizozano kati ya Bagepar na Baibu, bakufa walikufa Luvungi. Si bazalendo hakuna hata lisasi sema tulipiga mwale usiku na tukuingia mwale dossier hapo, na kuna mzalendo mwenye alifika. Mnafuata bien, banachokozana, banauana, banamalizana, hatukuzogea na tukufika. Tulitaka kuonyesha kwamba defa kama gouvernement yetu shie bazalendo hatuko ba provocateur kwa nachokoza FARDC mwenye anakamata silaha. O mama bo wenyewe deja usha kujikuta ni mainite kuachana bagepare na baibu basha kuachana me kala ka conflit atuyue kenye kako ndani. Sasa paka ile moya moya ile bagepare ba moya ba moya ndio tena wenyewe wanatotaka tena shi bazalendo. Na waza ingekuwa ni mzalendo anafaa bila ngeshata bazalendo wanaanza kujicomporter mbaya, banaanza kupiga masasi kiolela, banatusumbua, batutoshe bazalendo hapa. Mais shi tuko pale na tuko Luvungi tu kuma position kuma ligne de front, masasi ile napigwa. Population ndio tunabambia mtu kama anapenda kupanda kumeja kudharau mtu mwenyewe ana defend nchi. Ni bujinga mwenyewe kunashindwa kuwaza na kufanya mankete mzuri. Mzalendo anapiga masasi kulikuya nini? Bana mchokoza wala wakumchokoza? Memu ingelikuwa sema ile ilikuwa ni mzozano kati ya mzalendo na ule soda wa Gepard, ingelikuwa se mzalendo ndo alichokozana. Na masasi kama anapigwa, hamtasema basoda, mngesema bazalendo ndio wanapiga masasi. Jina na kwa jina ambayo kusema ke basi balifanyaka formation wapi? Bali batashindwa batajikontrola na kupigana masasi. Ile yote hatukufanya formation me mashauri haina kusema ndo ulisoma. Kuti mashauri ya baba yako iko na kushauria, haiko kusema ke uliendaka ku masomo kasoma akili ndo kakuwa nayo. Na ni mashauri ya mzazi anakushauriaka, ile mashauri ndo akili yako. Na ndo shiba komanda force yenyewe tunashauriaka basoda yetu. Kama uko unashauria soda wako, ule mwenye uko na akili, ule mwenye unashauria, ile akili unampandikiza ni ya maana kushinda tena ule mwenye anatoka formation. Memo mko nawaza sika mtu anaenda formation anafanya combien de ans ndio kukua soda. Hapana, ni kushauriwa na mtu mwenye anakushinda akili na busara. Wandugu zangu Wakongomani, mutupatie muda sisi wazalendo, watoto wenu, tunawaahidi ya kwamba Kamanyola tuko tunaingia, Kamanyola tuko tunaingia. Na ingine message yangu ningependa kutosha juu ya Wakongomani wote. Mimi nawaza mko muwatandase njia ya Luvungi wanafungula ya kutoka Bukavu kwenda Uvira. Uvira ba kutoka Uvira baende Bukavu. Mimi nawaza mwenyewe lansaka message kusema kwamba njia inafungiwa ni vice gouverneur. Ningependa Monsieur l'Excellence Papa Jean-Jacques Elakano, tunaomba kwa gizo wale tushaka ile message ya kusema kwamba tufunge njia, hakuna kupita, na wewe tena ndio denoncer tena ile message ya kusema kwamba tufunge njia. Tunataka ni amani, hatutaki mizozano kati ya raia wala kutuingizia adui, tunakatala. Leo adui kwenye tuko tunajidanganya kama tuko maseselefe. Adui ko anajirenforcer mon plateau. Pourquoi anajirenforcer mon plateau? Atatudisia hapa sema nitajiondoa. Tuko tunarespecte makoro. Sasa ule adui moya moya mwenye tuko tunapigana naye, ye ule ko na avance kuenda, unaona, kuenda nani Minembwe kwenda kurenforcer wenyewe bako Minembwe. Sasa ni adui gani mwenye tuko tunapigana tena naye? Na adui gani mwenye mko mnafanya makoro? Ile yote sio Kongomana tuafungula kichwa. Na gouvernement ifungule tu kichwa. Ule M23 mwenye mko mnasema mko mseselefe, ndo ule mwenye anasema huku tusipite, tupite kula huku. Komsa hapa mwa hii RN5 tutie kwa cessez-le-feu. Huku yulu tusiweke cessez-le-feu. Toto atake tukamate ingine fasi. Kenye ningeomba kwa wenzetu wazalendo, tusibakie mdistraction ya gouvernement. Ningeomba tupigane na adui. Vile anakamata maforce yote anaipandisha mo plateau, na sisi tumupige hapa Kamanyola. Ni journée mwana tunamjengua hapa. Hakuna basoda watatujama hapa. Hapa Kamanyola hakuna basoda watatuvimbia. Hakuna. Banaweza kuacha basoda wanatoka formation mu 2 jours, ndio banabacha, banakamata ba technicien wala acha kupiganaka bako na ile ka experience ka vita. Ndio banabeba kuvita ngufu. Mais hao wenye wako hapa sema banapiganaka vita, ni risasi mwa banakimbia. Mais tutabakia sema tuko mseselefe. Tuheshimie ndio tunaheshimia mikataba. Na message yangu ingine ni kuomba ku gouvernement yetu na ba gouverneur betu. Tunabaomba s'il vous plaît, dossier ba réfugiés mu Burundi, mu kambi ya Busuma, vraiment mutrouve solution juu ya le problème. Dossier ya ba réfugiés Busuma, mutrouve solution juu ya le problème vraiment. Gouvernement yetu tunailomba vraiment mutusaidie. Aina hakuna mapendo tuko tunaona bandugu yetu biko wanaendelea kufa na kuzofika na kuteswa. Kwenye balitoka kuko deja libere. Kuko Baluvunge, kuko Basange, kuko Bakatogota, ndio kwenye kulikuwa mwanzo ya kambi. Kama kuko mwae gouvernement yetu, ba gouverneur betu, ba maire de la ville, mutusaidie mutrouve solution ya watu wa Burundi. Mutrouve solution vraiment. Muko na ba fente 2 jours aseme tunabaletea mamanani mabisa kubabeba, munaangalia ni ma connaissance. Inakuwa ni connaissance ndio mko mnaangalia ni connaissance. Na mtu mwenye kalaki mkambi, mnaanza kumpitisha mu system juu apite. Ile yote ile vraiment ina bien. Uko unajikuta mtu mwenye kalaki mkambi ndio mwenye anaenda kuikala mwele bisi bamvukisha apite Uvira. Me mwenye ko mu mateso anateseka, iko na besoin kwenda kuona watoto yake wala baba yake wala banani yake, mnamjamisha mule. Gouvernement yetu vraiment s'il vous plaît muangalie dossier hii. Haina bien.
Ni kama population ya Uvira kiréclamer juu ya ba réfugiés bako Burundi, bataonekana banafanya maandamano yenye banapenda bakwe vichwa nguvu na banapinga gouvernement. Haina mzuri. Population inalia na nachoka na mateso ya mkambi. Muna trouver solution. Mwache mambo ya kudanganya population yenye ko mkambi kusema kama tunabaletea magari. Magari ni deux jours inaweza kubeba watu kama ni badisi wangapi ba mkambi. Bengine bote ni ba nje abiko ba mkambi na bana bapitisha wanakuya. Benye balikuwa na souci. Hapa tuliona kagari kama kanaenda jana, kama ni jana mimi naona image. Banarete batu banarete bisi hautatoka na hapa batu. Wewe uketu wewe tu kama ni 50 personnes, bengine bote wabaki. Ni mapendo gani mko mnafanya? Bali arete itatoka. Ile yote bandugu yangu bakongomani na babiongozi, mutrouve solution hii. Mutrouve solution juu ya problème ya mukambi. Ni commandant d'opération mouvement APC naongozwa na General James Fekadu. De commandant dawa ya panya sana.
Vita vilikuwepo toka siku ya Jumapili, yani siku ya dimanche. Dimanche hapo Rugezi kulikuweko na vita. Dimanche, lundi mpaka leo mardi. Rugezi Wanyarwanda Sematama alikuwa anakaza pale kabisa, lakini amejenguliwa. Amejenguliwa Sematama, na ana neno ambalo alilisema katika grupe lao la Wanyarwanda, ambapo nilifanya nguvu juu chini nikaingia tena ndani. Ni waahidi na nimeingia. Mimi ndo Babu Felix Mwembamba, mtoto wa Mbanda. Tutaongea kwa sababu ya kundi la MNRC, kundi la MNRC yake Mwami Kongo Uhuru Augustin. Tutaongea kwa sababu ya kuvuja pesa za wazalendo, kuzivujisha, anazivuzisha pesa, zinavuja ovyo ovyo pesa za wazalendo na VDP kwa ujumla, mahali alipo yeye kama kiongozi wa MNRC na kutokufikishia walengwa hizo pesa. Kwa hiyo mzee, sauti ya Babu Communicateur wa VDP inakujia, jiandae kuisikiliza na utakuwa tayari kujibu maswali kulingana na barua yako uliyotuandikia au ulioisambaza katika mitandao ya kijamii. Tutazungumzia pia katiba lazima ibadilishwe, katiba ibadilishwe na 100,000 signatures zimesha kuwepo. Hayo na mengine, ambatana na Babu Felix Mwembamba, communicateur wa VDP leo jioni. Ya bila kuwachosheni ni kwamba Rugezi Wanyarwanda wali resiste, walisimama wakadai kwamba wao hawatatoka, lakini FARDC, Unité Ibu, Unité Serpent Noir, Serpent Noir, Serpent Noir na Waza Waza, watoto wabaya kabisa, watoto ambao wanaongozwa naye jamadari Alondabita. Sitasema jina lingine, naishia hapo tu. Alondabita, jaza wewe ni nani tena huyo? Alonda maana yake nini? Katika Kiswahili ni mtu ambaye anayetafuta vita, mtu ambaye anavitafuta vita. Alonda, mtu anayetafuta au mtafutaji, bita, vita. Sasa wewe jiulize, anavitafutia wapi? Huko Rugezi. Rugezi wamemuona mtu ambaye anavitafuta vita, Alonda Vita, akafika pale. Jina lingine acha niwamalizie, Alida, jina maarufu hilo. Akafika pale akawaambia Wanyarwanda kwamba hii nchi ni ya kwetu, na sasa sisi tumesimama vijana, na hao sio vijana, ni vijana wa zamani, kwa sababu yeye ukiwaangalia na jeshi lake wazee kabisa, ambao wanawaelewa Wanyarwanda vizuri. Maana kuna wazee ambao wanawajua kupiga kwa Wanyarwanda. Hawa wakina Alonda Bita ni watu ambao wanawafahamu Wanyarwanda wanapiga hivi, na wakipiga hivi, yani sisi tunatakiwa tufanye hivi. Hiyo ni ya kwao, sitaki kuongea sana. Wakapigwa. Baada ya kupigwa na kuondolewa katika Rugezi, wamesema, na hapa namnukuu Sematama amesema, mimi nimechoka. Ameandikia uongozi kutoka Goma, yani Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa kwamba mimi nimechoka na natamani kuachia ngazi. Kwa hiyo anataka kutoka katika milima mirefu ya Minembwe, ashuke, angalie njia aende apumzike naye, kwa sababu amesema hapa namnukuu, anakosa usaidizi, yani renfort. Hakuna njia ya renfort ambayo inaweza ikaenda. Amesema kwenye grupe lao, Sematama, nilikuambia nitakusikia na nitakubananisha mahali popote utakwenda, nitakuwa na wewe.
Umeyasema hayo yalikuwa ni asubuhi na saa 1:30 ndio umeandika, umesambaza hiyo message yako katika kundi hilo, na ukasema kwamba wewe umechoka, hauoni hata sura ya msaada kutoka maeneo husika na kukufikia pale. Ukadai hauna chakula, hauna dawa, mablesi wako wanakufa, lakini wangepata dawa wangepona. Hakuna yani msaada wowote kwa sababu FARDC wameteka anga, yani kale ka helikopteri kenu hakana uwezo wa kufika kule. Nimekudanganya Sematama. Nakwambia mimi ndo babu, wewe hauwezi kutukimbia, sisi ni Wakongomani dogo. Tumekukuza, tumekutawaza, umepewa pete hapa, haujasoma lakini unakuwa colonel, unakuwa mpaka general. Mjinga kabisa wewe, tapambana na wewe mpaka mwisho. Amesema huyu ndugu ya kwamba ahoni kabisa kwamba maisha yake yapo mikononi salama. Kwa hiyo kwa kibarua chake akasema anatamani ajisalimishe, aidha atafute njia afike Bukavu. Wakamwambia tutakujibu, wakamwambia tutafanya réunion d'urgence, ndo majibu, na tutakupa majibu baadaye. Yani majibu hayajafika, lakini Goma wameingia. Watu ambao walioko Goma wafanye tu uchunguzi leo, na kama si leo mchana, yani usiku wataingia, kwa sababu ya kuogopa zile drones za wazee wa kazi FARDC pamoja na wazalendo wasikwende kuwavurugia mbali. Watafanya kikao cha dharura kwa sababu ya kumjibu Sematama. Minembwe sio priorite. Wamesema katika kundi lao kwamba Minembwe sio priorite, hata kama watakamata Minembwe haiko hiyo, tuko na vile zetu mbili ambayo bado na ndo vile Minembwe haiko kitu, wamesema katika hilo kundi. Sematama nadanganya hivi? Hamjaanza kuwakomaza ndugu zenu moyo, kwa sababu waliuliza watu ambao wako Etats-Unis d'Amerique kwamba mbona nchi ambayo tunaiimba kila siku, oh, Minembwe, sisi ni Wanyamulenge wa Minembwe, mnaipana? Usikie akili za hao Wanyarwanda. Wanyarwanda wanasema wao ile nchi ni ya kwao, na ile nchi ndo wanajivunia kule Marekani kwamba wana nchi yao ambayo ni Minembwe, sio tena hata province au territoire, ambao ni nchi ambayo ni Minembwe. Sasa wanaipana nchi yao kwa nini? Hao watu ni wajinga eti eh? Yaani hao watu hawa wanaowashabikia na wewe ni Mkongomani kwa sababu ya kutafuta tumbo. Yaani wewe una akili. Yaani wewe kwanza ndo wakuchinja kumwacha hata Mnyarwanda mwenyewe. Mkongomani ambaye anamuunga mkono Mnyarwanda, ambaye anakuja na kusema Minembwe ishakuwa nchi tayari. Kisha wewe unamshabikia huyo Mnyarwanda, unaungana naye. Haujui anachokitaka yeye. Wewe hauwezi kufanya hata mbinu za kumchunguza Mnyarwanda, anakuweka pale tu kama mfanyakazi. Watu wa Kenya, watu wa South Africa, kwa sababu tu Moise Katumbi anafika kule South Africa anawapatia maseminere za $50, $50. Watu wanaangusha mpaka na kichwa, yani mtu anatembea hana kichwa tena. Watu wa Kenya, baadhi ya watu wako Kenya, South Africa na Uganda. Jamani, hii nchi ni ya kwetu. Mimi siko huko sana, wewe utajaza hayo mengine ambayo nimeyabaki hapa. Kwa hiyo wewe jiandae kupata amani ya kudumu ambayo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mkwa Ntombo Lubetu Mama Amani Nyamufumo wa Ditunga alisema kwamba natafuta amani, sio hii ambayo Kabila alikuwa anatudanganya leo, wanaenda kufanya sijui mikataba yao, alafu baada ya miaka 5 tena ile ile vita tena inarudia. Tutafute kumaliza vita une fois pour toutes. Kwa hiyo hii ndo vita ambayo tunaitumika au tunaijali au tunaifanya kwa sababu ya kupata amani ya kudumu. Minembwe sio priorite yetu. Wakajibiwa watu kutoka Marekani, wale ambao wako kwenye ile grupu wakauliza, kwa nini mmepana nchi yetu? Wakasema Minembwe sio priorite yetu, tuna nchi zetu mbili au miji yetu miwili mikuu, tuna Goma na Bukavu, na hiyo kamwe haitonyang'anywa. Nawaambia itanyang'anywa. Wewe hizo mbwembwe tu mnawadanganya hao Wanyarwanda wenzenu ambao hawajielewi, hao wanaokula ugali na maziwa hao. Itanyang'anywa, serikali imejipanga. Nyinyi hamna nguvu za kupigana serikali. Rwanda yenyewe haiwezi bila kusaidiwa na Marekani na nchi za Ulaya. Ni hayo wasikilizaji, na bila kuwachosheni tunaenda kwa huyu ndugu ambaye amesema anapokeza watu pesa ambayo yeye anapewa. Sasa tutamuuliza pesa zimefika wapi na wanani ambao walizipokea hizo pesa. Na kabla tujafika huko, tunataka tuwaambie kwamba kubadili katiba ni lazima. Hiyo haina mjadala, wa raia wamesema, na sasa hivi Kinshasa wameshakamilisha saini 100,000, 100,000 signature za watu kudai kwamba tuende ku referendum au kura ya maoni, na kura ya maoni itafanyika. Wewe je, hautochagua kwamba tubadili katiba au utachagua tusibadili katiba? Yaani wewe utaenda kundio au hapana? Lazima watu wote wajitayarishe kufanya kura ya ndio, tubadili katiba. Ukifanya hapana, yani unafanya tusibadili katiba. Itakuwa ni ndio we uno, unafanya ndio tubadili katiba, kwa sababu katiba ina mambo mengi. Wanatudanganya kwamba oh, anasema kwamba Felix abaki madarakani muda wa miula yote au mitatu. Wewe sasa akishafanya miula mitatu, na hiyo katiba inasema kila rais ambaye atakuja atafanya miula mitatu, kwani rais Felix hatakufa? Sasa akifa, wewe ukija kuchukua hautakubali kufanya hiyo mihula mitatu? Wewe akili zako hauna. Unayesikiliza huyo mpinzani, na wewe akili zako tunaziona ni zile zile. Kwa mwisho kabisa, kuna pesa ambazo zimevuja, pesa nyingi sana, pesa za kiinua mgongo cha watu ambao wanajitolea kupigania hii nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hizi pesa zilisimamiwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Mwami Kongo Uhuru Auguste ambaye yuko Bukavu kwa sasa. Ya, duru zetu zimesema wewe ndugu ambaye uko Bukavu unajua sehemu ulipokuwa na viongozi ulikokuwa huko unafanya nao kazi katika movement moja, ukacreate yako ya ambayo inaitwa MNRC. MNRC. Kwa hiyo tunataka tukuambie kwa sababu ulitangaza kwamba wewe ulichukua pesa na baada ya kupewa hizi pesa dola 2700, 2744 dollars, 2744 dollars ambao ulizipewa Uvira, ulizipeleka katika makundi saba ambayo yanamiliki viongo au wanajeshi wa VDP kwa sababu ya sabuni yao. Na hizo pesa ulizigawa hivi kwa barua yako umesema ulichukua dola 392, yani 392 dolari kwa kila kundi mwa hizo kundi saba. Lakini kabla hatujasema kuhusu hii 2744 dollars, tutaanza kwanza utuonyeshe pesa ambayo ulipata 2000 dollars mtarafa la Kalehe, effort de guerre ya wazalendo au wa VDP ambao ulipewa ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka huu, na hizo pesa hazikuwafikia walengwa, ukawa unazigawa hivi: yule ambaye unamfahamu unamtumia 100,000, yani 100,000 francs congolais, zingine ukala hapo ulipo Bukavu. Na hiyo imewahuzunisha sana wakuu viongozi wa VDP mahali hapo Kalehe, na kukuomba wewe kujieleza vizuri, kwa sababu kuna uongo ndani yake. Kwa hiyo hiyo 2000 dollars ambayo ulipewa lazima uieleze uliwapatia wakina nani na nani alisaini na kututolea vile vikaratasi vyote ambavyo vimefanyika kwa sababu ya kugabiziana pesa. Maana ukienda kupokeza au kuacha mzigo lazima mtaandikiana zile karatasi na saini za yule ambaye amepokea lazima uzitoe, sio kujipendekeza na kuandika barua ndefu ambayo umeandika tuliiona, ambayo ndani yake haina ukweli. Alafu ukapewa na 1,500,000, hii 1,500,000 ambao ulipewa pesa za makongomani. Hizi ni makongomani ulizipewa ili uzipane, sio ukule na wake zako wawili. Mpaka na wake zako nimeambiwa kabisa una wake zako wawili. Sasa hizi pesa ulichukua ukashindwa kuzifafanua uliwapa wakina nani na zilitembea vipi. Lakini pesa ambayo umekuja kufafanua na kusema ni hizi pesa za 2744 dollars ambayo ulipewa Uvira jana jana mwezi huu wa sita. Mwezi wa sita, hizi pesa ambao ulipewa hii 2744 dolari, na najua ninaongea na Mwami Kongo Uhuru Auguste ambaye ni komanda wa mouvement MNRC, ananisikiliza. Kwa hiyo tunaomba majibu sahihi, kwa sababu sisi wote tunafanya mouvement kwa sababu ya ukombozi wa nchi, si kujitajirisha. Watu ambao waliingia kwa sababu ya kujitajirisha, sisi hao tunapigana nao, na ndio maana sisi simu zetu hazilali, natukanwa ovyo, Unapigwa majiwe kwenye simu. Sasa hiyo haitutishi wala hatuogopi. Kwa hiyo sisi kazi yetu sisi ni kudenonse makosa ambayo mnaendelea kufanya, na si huyu tu. Liste iko ya mrefu kwa watu ambao wanakula pesa, watafuatiliwa kulingana na hizo pesa ambazo mmekula. Lakini tumeanza na huyu kwa sababu ni kiongozi, wale wa chini wale kwenu. Huyu ndugu ambaye ni Mwami Kongo Uhuru Auguste amesema kwamba alichukua hizo pesa akakamata $392 akawa anaenda kuwapatia wapatia, yaani kila kundi anawapa hiyo 3900 392 dollars kila kundi, akagawa kwa makundi saba ambayo aliyataja yeye hizo mamouvement. Na katika hiyo mamouvement, swali ambayo tunataka tumuulize mzee wetu Kamanda, umesema vizuri, tukipiga mahesabu tukifanya hiyo 392 dollars multiplié par 7 tutapata ni 2744 dollars. Na kama ulikuwa unatoka mahali ulipo, hapo ndo kuna swali mzee, utujibu, ujitahidi kutujibia kwa sababu tuelewe vizuri, kwa sababu tunafanya enquête na raporo yako ya barua ulioipeleka mwenyewe ku réseaux sociaux. Kama ulikuwa unatembea kwenda kufikishia hawa watu, maana hizi groupe haziko kila groupe umu Bukavu, yaani wewe ulitoka Bukavu ukawa unaenda unazipana hizo pesa, unazipana hizo pesa, unafika kwa hii secteur au chefferie unakuwa unaenda. Sasa ulikuwa unatembea na nauli ya kutoka wapi kiongozi? Kwa sababu pesa ulizopewa ndo hizo hizo pesa ambazo ulitumikisha. Swali la pili, na kama haujaenda wewe ulirushiana kwa simu, sasa makato yake yalitokaje? Yaani Vodacom wewe ni shangazi yako au mjomba wako Vodacom, kwa sababu haukuna retrait ya pesa au maanva ya pesa. Yaani pesa ambao ulichukua unachukua unapatia hapa, unakata hizi unapana tu saa kule unapokea zile zile. Wewe unachukua unaweka hapa, wewe unapana zile zile. Yaani wewe haukuwa unakula hapo Uvira ulipochukua hizo pesa, haukuwa hotelini, pesa za hoteli haukusema, wewe haukutembea kwa gari au transport haukusema. Sasa utupe rapport ambayo inaenea kwamba nilikula hiki, restaurant ilikuwa hivi, transport ilikuwa hivi, kwa kuwafikishia walengwa hizo pesa. Na kama sivyo, huyu ndugu asipewe pesa kuanzia leo, maana makundi yote aliyoyataja hakuna kundi ambayo zimepewa na kupokea hizi pesa $392. Wengi wao wamepewa ni katika simu. Wale ambao wanaojua marafiki zake ni saa 50,000 francs congolais, yeye hapa anakuja kusema $392. Kwa hiyo enquête imefanyika na imeonekana wewe umewakula pesa watu wanaosumbuka katika hii nchi, na hilo halitafumbiwa macho.